Okay, baada ya Bandago kulalamika kwenye eNewz kwamba ameibiwa kionjo cha nyimbo na nini, ikabidi eNewz imtafute sasa Chamaro, namzungumzia Yung Lunya kutoka OMG, kwamba mchongo ambao ameufanya ni kweli, kile kionjo amepita nacho kweli, alikopo studio wakati hiyo ngoma inarekodiwa. So alichokijibu Yung Lunya, kwanza hamjui Bandago, yani hamjui, sijui shupavu na nini, hajui chochote kuhusiana na Bandago, hamfahamu na hajawahi kuiba kionjo cha wimbo wowote. Umeona bana, ni moja ya michongo ambayo anaamini si perfect kama msanii au kama mwanamuziki ambaye amekamilika kufanya. Kwa hiyo hamjui Bandago wala hajawahi kuiba chochote. Umeona eh? So amenyosha maelezo kupitia eNewz. Das Yung Lunya.
Mwambie wana wa mtani kwako mi sipaki poda, nikiwa geto ni mitungi wasitaki soda. Hizo itikadi zako za kishwa zibaki goba, nimeshafanya uvuke boda. Now get off my fucking shoulder, for I'm the best young rapper takautaki.
Ngoma Bandago siwezi kuficha, lakini yeye nisifahamu. Labda kwanza Bandago. Yaani Bandago yenyewe simfahamu pia. Sijawahi kusikia, yani kama nishawahi kusikia kitu kama hicho, lakini labda unikumbushe.
Ushawahi kusikia nini? Jina au
Jina, yani jina hilo la Bandago sio geni kwenye masikio yangu, lakini sijui, yani sijajua kama kuna msanii anaitwa Bandago au labda hilo jina nilisikia kwa huyo msanii au vipi, lakini labda ukinikumbusha bwana aliimba wimbo fulani naweza nikajua.
Hivi ni vichwa shupavu. Armstrong leta marogo Bandago. Hili ni bonge la kolabo. Sikia, sikia, sikia mwenye michano. Ndio.
Sijawahi kutamani wala kutaka kuchukua wimbo au idea ya mtu yoyote kuichukua na kuja kuimba mimi hata siku moja. Kwa hiyo kama anasema yeye nilimkuta studio nikachukua, ai bwana, sijawahi kufanya kitu kama. Kwanza sijawahi kumkuta mtu studio ana record hata siku moja hapa MJ. Kwa hiyo hata hiyo ngoma sikuisikia na wala siifahamu ngoma yake na wala sijawahi kuisikia mpaka sasa hivi unavyoniambia, sijui hata anavyoimba itakuwa anaimbaje. Na pia ni siwezi kuchukua ngoma ya mtu mimi nikaenda nikaimba sehemu nyingine hata siku moja.
Mbaya zaidi anakutaja hapo kuwepo kuhusika eneo la tukio wakati yeye anafanya hiyo kazi.
Alikuwa anafanya na producer gani, labda angesema na mimi nijue, yani na producer athibitishe kama nilikuwepo. Nafikiri hapo ndo tutapata majibu, kwa sababu pale MJ nimefanya kazi na Dunga, nimefanya kazi na Daxo Charlie, nimefanya kazi na Beef. Hao maproducer watatu. Ya, kwa hiyo sijui yeye katika maproducer watatu mmoja wapo ambaye alikuwa anafanya naye hiyo kazi athibitishe kwamba Lunya kweli alikuwepo, akaisikia huo wimbo, na inawezekana ikawa mimi nimechukua hapo kutoka hapo.
You see me Monday, shukula bata leta ng'ombe, Monday mpaka Monday. Kinoma noma, na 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 kuzimia, zimi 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 zimi. Kinoma noma.
Da. Sasa hapo kimechukuliwa kitu gani hapo? Hapo neno basi ambalo sasa ina maana hataki tulitumie. Ushanielewa? Kwa sababu hapo kitu kikubwa kilichochukuliwa labda aseme kama tumechukua basi neno kinoma noma, kwa sababu melody tempo ambayo ameimbia tofauti. Mimi nimeimba tempo nyingine, hii tempo nyingine. Ina maana kama unasema umechukuliwa yani labda idea ya wimbo wako, ina maana nitakuja nitaimba kwenye tempo ya the same tempo ambao umetumia, ina maana na mimi nitengeneze beat ya tempo hiyo. Umeona? Alafu chingine wimbo wa kinoma noma kama anasema ana claim kwamba kwa sababu labda mimi nilikuwepo pale. Anyways, kusikia wimbo hapo studio wala nini. Nimeusikia wimbo unatambulishwa kwenye station ya radio. Alikuwa Beef Chako kwenye station moja hapo ya radio. Alikuwa Makochari na nani, alikuwa wengi wengi, ndo niliusikia hapo kwa mara ya kwanza, na hapo tayari ilikuwa wimbo set shall record. Na sasa wimbo wetu pia tumeurekodi muda mrefu sana. Umeona? Na hiyo chorus ambayo mimi nimeiimba, mimi nilikuja na melody tu, maneno yote ameandika nikiwa pili. Na maana kama ana claim mimi nilikuwepo kwenye studio, kwa hiyo nitakuwa labda nimechukua hilo neno, pia itakuwa sio sahihi kwa sababu nikiwa pili ndo alitoa hilo neno, na mimi nilikuja na melody nilikuwa nazipiga tu hizo, ndo yeye akachukua akawa anaweka maneno katika kusaidiana kuweka maneno. Hata hilo neno la kinoma noma lileta yeye, lakini nikisikiliza wimbo wake vizuri kikubwa hapa ni hilo neno la kinoma noma ambalo nafikiri sio mimi mwenyewe naweza nikaingia studio sasa hivi nikaenda nikatengeneza wimbo mwingine unaitwa kinoma noma.
Itikadi za ajabu kama hizo sina, maneno mengi ya nini kama unaniweza pima. Mtu mmoja ila utasema kikosi cha pina, bora univunje mguu kuliko kunivunjia heshima, ndo maana napita kidoni.